Na venue itakuwa wapi na ni saa ngapi? Haya ya.
What?
We, au, kwani wewe una meet na dem yake?
Eh, bro, hebu sema ukweli.
We, hebu cheki. Hebu kidogo. So, hapa hivi ameandika ati unataka nikuje saa ngapi? Alafu akasema ati kuja saa 2. We like huwa mnakaa na dem yako most of the time ama anakuanga tu na mabeshte zake huko kwingine?
Zi, tunakuanga na yeye but si sana hadi.
So like ukiona hizi conversations venye huyu ana flirt na dem yako hapa, like how are you feeling?
Hadi sijaamini bado.
Wa? Like clearly hao wasee ni kama wanakuanga pamoja. Kwa nini like are you like cheating na dem yake?
Azi, huo ni beshte. So akitaka kumeet.
Ni beshte mnaambiana ati nikupate wapi?
Bana bro.
Sasa dem akitaka to meet mi siwezi kataa, mi ni boy. So mi ukimkeep company tu hakuna kitu.
Kumkeep company na ni dem ya beshte yako?
Hiyo sasa huyo dem ndo alianza conversation, ushaona.
Well, apparently hapa ni wewe ndo ulikuwa unamtext.
But ni
Ukamwambia niko free leo. Alafu akakwambia kama unaweza ukakuja kwa nyumba.
Si alikuwa akuje tu yani, akuje, hakuna kitu inaendelea. Huo ni dem ya beshte yangu, ushaona.
Ah bro, sema ukweli mjamaa. Hizi text buda. We, hizi nini mlikuwa mnachapiana hapa hivi? Ati sijui niko kwa room. Ah bro.
Huo ni beshte, huo hakuna kitu. Huo ni si dem wako bro, dem wako ni blood, hakuna chenye inaweza endelea, ushaona.
Like hakuna chenye inaweza endelea, like mnaambiana, mnatumiana love emojis na I miss you, I miss you. Umemwambia I miss you.
Si vibaya, si una miss tu kama sister.
Hai, wewe hebu tuambie kwa nini una feel aje, because mimi naona kama hapa reactions zenyu hata like
Hii ni betrayal bro. Hadi sijaamini walai. Ah bro, hebu sema ukweli bana. Hizi text haziwezi kuwa ati ubeshte buda.
Huo ni beshte.
Hapa hii si ubeshte mjamaa.
Si wewe mwenyewe unaelewa ubro mahali ulitoka.
Zai. Ah bro, hapo umeniruka mjamaa.
Zi, mi nikimwambia niko room. Sasa akiniuliza niko wapi kaa niko room, namwambia niko room. Mi siwezi kutoka demu bro.
Kwanza hapa amemwambia ati nitakutrace nikiback from home. Huwa akasema sawa. Alafu akamuuliza uko wapi? Nataka kukuja.
Bro, hizi nini nyi discuss hapa?
Sema tu kweli.
Azi, hakuna kitu inaendelea. Huo ni beshte.
Bro, sema ukweli bro.
Clearly you two are together.
Hakuna, huo ni demu beshte yangu na respect hiyo issue.
Hapa hakuna respect naona guys, hapa hakuna respect naona mimi.
Iko, huo ni ubeshte. Sasa akitaka kuja sikumisi vibaya. Huo ni beshte tu, hakuna kitu.
Buda hii ni imepita ubeshte hadi buda. We.
So unadhani na cheat na demu yako?
Si ati nadhani ni kitu iko hapa buda. Vitu mnasema hapa hivi.
Hakuna kitu bro. Huu ni beshte, unaona? Na kama hutaki ni chat na yeye, si uambie demu yako aache kuni text.
Sasa sasa wewe una reply hapa. Kama hutaki kutext unaacha tu kumtext mjamaa.
Buda usilete hasira hapo. Wewe kama hutaki na demu, ambia asini text.
Ah buda, hiyo si poa buda bana.
Si poa nini bro, hebu toka hapa.
Ah.
Wewe si uambie demu yako aache kuni text.
Unachoma msee. Ah.
Nachoma nini? Wewe si ukiweke demu yako vizuri, mbona anani text?
Sasa nikimweka vizuri na wewe ni homie na unapita na yeye buda. Hizi nini mnasemana hapa hivi?
Si ati napita na akitaka kuja keja mimi nitakatana, mimi ni boy. Sasa na mkeep company.
Ah, kwani mlifanyana nini basi?
Hakuna kitu bro. Ukiona wewe cheki, weka demu yako vizuri, ushaona. Wewe kama umpi time anataka kuja, unataka nikimbie?
Ah, buda hapo umenitrade wala. Hiyo ni betrayal mjamaa.
Hakuna betrayal hapo.
Ah.
Wa? Hizi chats ni mingi sana, like dem ya yeye hakuwa anaongea hivi na dem yako sana.
Sasa demu yangu maybe hana time. Sasa demu yake akini text mimi ninyamaze na ni demu ya beshte.
So wewe ndio uko na time yako buda.
Wa?
Sasa wewe bro mimi hadi sijui hakuna kitu naongea na wewe. Cheki, wewe amua, hii ni simu yangu sawa. Akini text mimi naamua venye nitajibu, ushaona. Sasa wewe weka demu yako vizuri bana, usilete hasira hapo.
Ah bro, si fiti bana.